من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقوله: أيكم يحب أن يغدو إلى بطحاء فيرجع بناقتين كوماوين. فقالوا الصحابة فيما معنى الحديث: يا رسول الله، ما منا إلا يحب ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لأن يذهب أحدكم إلى المسجد فيتعلم القرآن فيتعلم آية في كتاب الله، في معنى الحديث لأن يذهب أحدكم إلى المسجد فيتعلم بآيتين خير له من ناقتين كوموين، والثلاثة خير له من ثلاث، وأربع خير من أربع، وفي أعدادهن من الإبل، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى التسليم. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza sahaba, nani miongoni mwenu anapenda aende Batha kisha arejee binaqataini kaumawain? Batha ni bonde. Sasa Mtume anawashiria kwamba aende tena as-sabah tu as-subh, an yaghdu waqtu subh, arejee na ngamia wawili wazuri. Wakasema sahaba, kila mmoja anapenda aende Batha arejee na ngamia sheni basi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, la an yadhhaba ahadukum ila al-masjid, basi kwenda mmoja wenu msikitini, fayata'allam bi ayataini, akajifunza aya mbili tu, khairul lahu min naqataini kaumawain, ni bora kuliko ngamia wawili wazuri. Wa thalathatu khairun min thalath, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba khairun min arba'i, na ngamia aya nne ni bora kuliko ngamia wanne. Wa fi a'dadihinna min al-ibil, na katika idadi hiyo hiyo ya ngamia. Kwa hivyo kitendo cha kubakia masjid na kudurusu na kusoma ni shay muhimu wa shay adhimu al-fadl inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah, jana tulisoma mukhtasar kidogo tu ya Suratul Baqara. Tulisema kwanza katika Suratul Baqara, kwa nini imeitwa Suratul Baqara? Lakini tuendelee, tuelewe ndugu zangu katika imani, kitu chochote kitaondoka hapa duniani. Mi ayi ni'ma tazul, yaqulu sha'ir, kullu shay'in idha ma tamma nuqsanun fala yaghiranna bitibi al'aishi insanun. Na tulipita sana katika darsa ya Suratul Fatiha kwamba sifa ya mwanadamu sio sifa ya kamali, au sifa ya viumbe vote si sifa ya kamali. Tazul, vitaondoka. Wayabqa Allah subhanahu wa ta'ala wahda, na atakayebaki ni Mola peke yake jalla fi'ula. Kwa hiyo kila kitu katika dunia hii kitakuwa hakina maana.
Na kitaondoka na hakitokuwa na faida Allahumma isipokuwa amalun salih ambayo imeambatana na akhira. Dunia wenyewe itaondoka na mali amwali zitaondoka na watu wataondoka, atabakia Allah subhanahu wa ta'ala na kile ambacho kimetumiwa kwa ajili ya Mola Jalla fi'ula. Yabqa min a'mali salihah, vitendo vizuri na amal zitabakia. Tuelewe kwamba kitu chochote kwetu sisi hakiwezi kudumu. Kisha nukta nyingine tuelewe kwamba talabul ilm faridhatun ain, talabul ilmi faradhu ain ala kulli muslimin. Kutafuta elimu ni faradh ya ain ya kila mmoja. Kila mmoja ana haki ya kutafuta ilmu. Wa faradhu la nasema faradh maana wajib, in lam yaf'al yatham. Wa talabu ilmi faradh ala kulli muslim, ni faradhi ya kila Muislamu. Na mtu yoyote ambaye yajlis fi majlis ilm, anakaa katika majlis za ilm, ana dhima ya kukitoa na kukielekeza kile ambacho amekipata katika majlisi hiyo kwa njia yoyote zile miongoni mwa njia ambazo zitapatiwa faida, kama ni kwa njia ya maneno, kama ni kwa njia ya kurekodi, kama ni kwa njia yoyote ile, ala kulli hali, basi ana dhima kwa sababu amefaidika na kitu fulani na ni haki kwake yeye akitoe kitu hicho. Baada ya hayo maelezo, sasa tunarejea mukhtasara. Kwa nini summiya Suratul Baqara? Kwa nini ikaitwa Suratul Baqara? Tulisema katika Banu Israil kulikuwa na mmoja katika wana Israil ni tajiri, ana mali ya kutosha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa watoto. Akawa anashirikiana watoto wa kaka zake. Siku katika siku akawaaga kwenda kufuatilia baadhi ya biashara na madeni. Akamwambia, wewe ni dhaifu, ushakuwa mtu mzima, ukienda ukiwadai hawa watu wanaweza wakakupa, wanaweza wasikupe, unaweza wakaachiliwa salama, unaweza usirudi salama, lazima tukuongoze katika jambo hili. Akaona si jambo baya, akaondoka nao. Kumbe walikuwa wana nia mbaya naye ya kupata mali kabla ya kufa. Man taajjala bi shay'in qabla awani uqiba bihirmani, wanaharakisha kupata mali kabla mtu hajafa. Walipofika katika mji fulani wakamuua miskini, kisha wakenda wakalengea katika mji huo ili waonewe watu wa mtaa huo. Zamani mitaa ilikuwa inafungwa, ina mageti, mtaa fulani basi una geti lake, mtaa fulani una geti lake. Kwa hiyo kitakachokutwa katika mtaa huo wanaohusika ni watu wa mtaa huo. Asubuhi wakapiga makelele wale watu kwa kifo cha ami yao, wamedhulumiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza wanalolitaka hawasikii chochote, wapate dia kwa watu wa mtaa ule, walipe fidia. Watu wakashtuka, wakaona watu wapiga kelele, vipi mmemuua ami wetu? Aya, mimi kufanya nani? Ala kulli hali, fujo likaandama. Wao wanadai dia na watu wa mtaa ule hawahusiki na kifo kile. Subhanallah. Watu wakaingilia kati, watu wazima wakamwambia, sikilizeni, lana nabii, sisi tuna mtume hapa, hebu tuende tukamuhadithie hili jambo, atatupa mawazo gani? Faliyadu Allah, ikiwezekana amuombe Mola Jalla wa Ala yubayyin lana, atubainishie kesi hii, nani muhusika wa kifo hichi. Bila ya kujua, wale maami wakaona ni jambo zuri, hawaelewi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhrijum bi, anaweza akamtoa huyu dhalim. Wakaja kwa Musa alayhi salatu wa azka taslim, fadaa rabbahu, Musa akamuomba Mola wake. Faqala Allah tabaraka wa taala, Mola akasema kumwambia Musa, falyadhbahu baqara, waambie wachinje ng'ombe. Wakisha mchinja ng'ombe, wachukue baadhi kisehemu cha ng'ombe, liyadhribuhu, Kisha wampige mayit, fayastayqidh, ataamka biidhnillahi tabaraka wa taala, wa yaqulu man alladhi qatala, kisha mwenyewe ndo atasema aliyemuua ni nani. Faqala Allahu tabaraka wa taala, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Musa akawakusanya akamwambia, kama mnataka kumjua nani aliyemuua huyu mzee, basi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mola anakuamrisheni mchinje ng'ombe tu basi. Mkisha chinja ng'ombe, tutachukua sehemu ya ng'ombe tutampiga nayo mayiti basi. Qalu atatakhidhuna huzwan, wakaambia wewe unatufanyia mzaha, hayo maskhara hayo bwana. Sisi tuna mayit, tuna shida, tupata msiba, unatuambia tuchinje ng'ombe. Mala alaqa bainahum, kuna alaka gani baina ya ng'ombe na baina ya mayiti? Shiliuqal, ni jambo ambalo haliwapitikii katika akili. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yuridu wa yasha wa ma sha'a kana Allah subhanahu wa ta'ala wa ma lam yasha la yakun. Faqalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, wakasema sasa mwambie Mola wako atuambie ng'ombe gani anayetaka tuchinje. Tulisema walianza kufanya ushindi, haikutakiwa kwao, walikuwa wachinje ng'ombe kama walivyoambiwa chinjeni ng'ombe, ingekuwa ni dume, ni mke, mdogo, mkubwa, ili mradi chinjeni ng'ombe. Lakini wakaanza kuuliza sasa. Unapouliza unafanya ushinde. Allah subhanahu wa ta'ala anaongeza umakini katika jambo hilo. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, hebu mwambie Mola wako atubainishie ng'ombe gani huyo. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun, qala innahu yaqulu innaha baqaratun, innaha yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Ndio, innaha baqaratun la farid wala bikr. Mwambie wachinje ng'ombe ambaye si mzee sana wala si kitoto sana, awanun baina dhalik, yupo baina baina tu, ni ng'ombe wakati na kati, kifaranga. Faf'alu ma tu'marun, kisha ikaja kama taukidi, faf'alu ma tu'marun, hakuna kuuliza, fanyeni mlioamrishwa, chinjeni ng'ombe huyo, tafuteni ng'ombe ambaye ni kati na kati, wazbahuha. Subhanallah. Wakauliza, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mwambie Mola wako atubainishie ng'ombe anayetaka rangi gani. Subhanallah. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Wanataka rangi eh? Waambie basi ng'ombe awe ni wanjano. Pate ng'ombe wa njano hapo. Tena faqi'un launuha, akoze kweli kweli rangi yake, sio njano njano tu mchovyo, la, faqi'un launuha, rangi yake iwe imekoza. Tasurru nadhilin nadhirin, na wanaomtizama iwe anawapendezesha, sio rangi chafu chafu. Unajua rangi inaweza ikapigwa kwenye nyumba alafu ikawa haipendezeshi. Sasa ipigwe ile rangi iwe ni njano, kisha mtu akiangalia tasuruhu, inampendezesha. Subhanallah. Sasa kazi imeanza. Ng'ombe wa njano wapatikana wapi? Lakini hawakukoma. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, mwambie Mola wako bado atuambie ng'ombe gani. Innal baqara tashabaha alaina, haya magombe yamefanana sana kwetu sisi. Niko na ng'ombe huyu, ng'ombe huyu, ng'ombe gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard, mwambie ni ng'ombe ambaye hadhalilishwi kwa kulimishwa huyu, wala tasqi al-hartha, wala hatumiwi kwa kunyoshezea vipando. Musallama, yuko sawa kabisa, hana athar. Musallama la shiyata fiha, hana dosari. Aya, mna jingine la kuuliza? Qalu alana jita bilhaq, wakamwambia sasa kweli wewe unataka ng'ombe kweli? Kweli unataka ng'ombe. Fadhabahuha, wakatafuta ng'ombe wakamchinja. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, idribuhu bibadhiha, idribu, Bibadhi albaqir, mpigeni kwa baadhi ya ng'ombe. Kadhalika yuhillahu almauta, Allah anahuisha waliokufa kwa namna kama hii. Na wao hawakudhani kwamba itatokea hilo. Tukasema katika kisa hichi faida tunayoipata ni kuyakinisha kuwepo kwa siku ya akhira, ni kuyakinisha kuwepo kwa akhir na kuwa na uhakika wa imaniha na uhakika wa kufufuka baada al-maut. Kwa hivyo kisa kimewafunza Bani Israel na kimetufunza sisi pia kwamba jambo la kufa na kufufuka ni jambo waqi haqiqi min indillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha sikufa tunafufuka, fayusalu wa yuhasab, mtu ataulizwa na atahesabiwa hisaban daqiqa, tena mahesabu ya ndani kabisa, la yakhfa ala Allah shay. Kwa Allah tabaraka wa taala hakujifichi kitu chochote. Hawakudhani wale maami kwamba atafufuka aseme kadha. Wakamchinja ng'ombe, wakachukua sehemu ya ng'ombe wakampiga, akanyanyuka. Akauliza, bwana, hatuna masuala mengi, aliyekuua nani? Akaangalia akaona watoto wa kaka zake, akamwambia aliyeniua ni huyu. Sasa huyu analalamika, huyu amekuwa mgovi, anahitaji dia, kumbe ndo amehusika na kifo. Naam, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah anayatoa yale ambayo mnayaficha. Na siku ya kiyama yusum yauma tubla sarair, siku ambayo siri itafichika. Hata leo mazingira hayo yanafanywa, mtu anafanya dhulma kisha ndio anakuwa mlalamishi mkubwa. Jamani, watu wanafanya hivi, watu kweli wanathubutu kufanya hivi? Wa huwa minhum, na yeye anayelalamika ni miongoni mwa wale waliofanya dhulma. Naam, akidhani kwamba amempoteza Allah subhanahu wa ta'ala maboya, hatumuona siku ya kiyama. Subhanallah, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah atayatoa yote mliyokuwa mkiyaficha. Kwa hivyo siku ya kiyama kila kilichofanyika Allah subhanahu wa ta'ala atakitoa kiwe wazi. Tuamini hilo, wala hakuna shaka katika jambo hilo. Watu watakufa, watafufuka, watahesabiwa, saghiraha wa kabiraha, kubwa na dogo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti kulla dhi haqqin haqqahu, Mola atampa kila mwenye haki haki yake. Hii ilikuwa ni nukta ya kwanza ya kuthibitisha kuwepo kwa siku ya kiyama na kufufuka na kuhesabiwa mahesabu ya ndani kabisa. Nukta ya pili ambayo inaungana na kisa hichi cha ng'ombe, kulikuwa na bwana mwingine alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa alikuwa ni mchaji abid min Bani Israil. Akafa akamwacha mtoto wake na ng'ombe mmoja. Ng'ombe huyu ndo alikuwa na rangi ya njano, wanayemtafuta wa Bani Israil. Kijana alikuwa anaishi katika mazingira sio mazuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea hawa wateja. Watu wakatafuta wakatafuta ng'ombe njano mpaka wakamkuta kwa huyu kijana. Akamwambia ng'ombe tunamhitaji. Akamwambia ng'ombe siuzi. Ng'ombe utuuzie, kwa sababu tumeshindwa, huyu ndo peke yake atakayefaa katika jambo letu. Akamwambia siuzi kwa bei yoyote isipokuwa ni kujaa kwa dhahabu ngozi yake yote, yani mchinji ngozi mwijaze dhahabu. Sasa watafanya nini na ng'ombe ni yule tu? Nukta hii inatufunza, jana tulisema kama mtu ni abid yakhsha Allah yattaqillah, basi asiogope na watoto wake atakaowaacha. Allah subhanahu wa ta'ala yatawalla hifdhahu, Allah atawahifadhi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah. Falyattaqullah. Kama unaona wewe bado una watoto wadogo au unahofia kuondoka kabla ya watoto hawa, Hawajapata lolote la kujiendeleza. Ittaqillah, fallahu subhanahu wa ta'ala yahfadhuhum wa yatawalla amrahu, Allah atawahifadhi na atatawalia mambo yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi qissati sayyidina al-Khidr, wa amma al-jidaru fakana liyatimaini wa amma al-jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima katika mji ule. Wakana abuhuma salih wa kana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ule ukuta kuna mali yao pale. Wakana abuhuma saliha, lakini baba yao alikuwa ni mtu mwema. Mzee alipoona watoto wake ni wadogo bado, na yeye umri umekwenda, anaogopea kufa, hakuna wa kumpa haki ile na kufika salama, akachimba shimo, akaizika mali, kisha akajenga ukuta. Miaka ikapotea mpaka anapita Hidhri na Musa, ukuta sasa unakaribia kuanguka. Hidhri akaenda akauweka sawa ukuta, Musa akanlaumu, akamwambia law aradta latakhadta minhu ajra, laiti ungetaka ungechukua mafao hapa. Akamwambia la. Kisha ndo akaja akamsema kwamba wa amma aljidar, ule ukuta, fakanat lighulamaini yatimaini, ukuta ulikuwa ni vijana wawili mayatima. Wakana tahta kanzu lahuma, pale chini pana mali pale nyingi ya kutosha, pana mali pale. Wakana abuhuma saliha, lakini baba yao alikuwa ni mtu saleh, ni mwema. Mola wako kwa hivyo ametaka an yablugha ashuddahuma, wafikie rushd, wayastakhrijia kanzahuma, kisha waje watoe mali yao wagawanane wenyewe. Aliyetawalia mali ile kuihifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wema wa baba yao. Kwa hiyo nukta ya pili, mtu anatakiwa ajiamini, asipate qalaq kwa kuacha watoto wadogo. Fa Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuhum wa yurabbihim, Allah tabaraka wa ta'ala atawahifadhi na atawalea insha Allah. Kwa hivyo hatakiwi mtu awe na qalaq, anachotakiwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akachuma halali, akajitahidi katika amr, akajitahidi katika taqwa, akajitahidi katika tarki al-ma'siya wa ma ila ghairi dhalik. Na tulisema kuna watu wamejitahidi, wamekusanya, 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 lakini fi dhulma, mali imekuwa na dhulma, imekufa kabla wao hawajafa. Lakini kama imebakia kisha akawacha watoto hawastafidi, miskini, watakachoambukia watoto ni kuuza moja moja mpaka wamalizika. Na kuna watu wameacha shei basi kitu kidogo tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekikuza, amekikuza kwa sababu kimechuma katika harakati za taqwa wal khair, wakastafidi watoto na wakaendeleza na ikazidi kukua. Hii ilikuwa ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, sura hii ya Baqara ni suratun madania, ni sura imeteremka Madina. Na tulisema katika darsa za nyuma kwamba sura za Madina mara nyingi zinarakiz katika masala ya ibada, mara nyingi zinarakiz katika masala ya amrin wa nahi. Lakini cha ajabu pia inaweza ikarakiz katika masala ya tauhidi kama ilivyo sura hii. Kwa nukta ya tatu, sura hii kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilmi kama siwahum Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullah kwamba ni kulliyati ilmi, kulliyati tauhid. Sura hii ni kulliya, yani imekusanya jamii hawaiji nas, haja za watu zote. Ndani yake muna nikaha, ndani yake kuna amri bil ma'ruf, ndani yake kuna kadha, ndani yake kuna tauhidi, ndani yake kuna muamala, ndani yake kuna sharaa al-bai'i, ndani yake kila kitu. Haya suratul Baqara ni suratul Tawil. Kwa hivyo hii ni sura ya Madani, na kawaida ya sura ya Madani ni tashrii.
Na makani ya tashri' ni kumjua musharri'. Nafasi ya tashri' ni kumjua mani al-musharri', wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makani ya amr ni kumjua mani al-amir, anayeamrisha ni nani. Utakapomfahamu anayeamrisha ni nani na aliyeweka sheria ni nani, inakuwa wepesi kabisa kufuata sheria hiyo kuliko kuielewa sheria halafu humjui aliyeweka sheria ni nani. Kwa jambo la kwanza ni maarifatullah, ni kumjua Mola Jalla wa Ala. Mola nani? Kima chake nini kwetu sisi? Ma qadarullah haqqa qadarihi. Mola sema watu bado hawajankadiria Allah na kumheshimu anavyopasa kuheshimiwa. Ukishamjua Allah ni nani kwetu sisi, aujadana min aladami, Mola kwetu sisi ametuleta kutoka hatupo. Wa an'amana, akatupa neema kulle zote neema. Kwa hivyo ukijua kwamba Mola huyu ndiye aliyeleta mimi hapa, mambo tu ya kawaida Waswahili wanasema amenileta mjini, kwa hivyo hamsahau aliye mpeleka. Fama balo Allah subhanahu wa ta'ala kuliko aliyekupeleka mjini. Allah amekuleta katika ulimwengu huu, amekupa akili, amekupa uzima, amekupa kila neema, halafu ukashindwa ni kumshukuru, hukufanya jambo la maana. Utakuwa hujafanikiwa kuishi kwako duniani abadan, hujafanikiwa. Ili ufanikiwe, umjue Mola ni nani na kwa nini amekuleta hapa, lengo nini, lengo nini, halafu haki yako wewe ni nini. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujua kima cha musharri Allah subhanahu wa ta'ala na kima cha amir Allah tabaraka wa ta'ala, huyamur huyanha. Hii ilikuwa ni nukta ya tatu, na nukta ya nne katika sura yetu. Sura kama inavyojionyesha ndani yake umezungumzwa sana Bani Israili. Allahu tabaraka wa taala alituonyesha vituko vya Bani Israili hapo ndani tutaviona, lakini faida tunayoipata sasa, vituko hivi vyote, mabalaa haya yote yamewapata Waislamu leo lilasaf. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Bani Israili walisema sisi moto hautukuti isipokuwa siku chache tu, ni zile siku ambazo wameabudu ng'ombe tu basi. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, attakhadhtum 'inda Allahi ahda, nyie mna ahadi na Allah kwamba hamtoadhibiwa, mna ahadi na Allah. Msiba huu na balaa hii limewapata Waislamu wa leo, hawana habari na kuomba istighfari wala kuacha maasi, wana uhakika watasamehewa tu. Man allamakum hadha, aliyekwambieni kwamba mtasamehewa nani? Kwa hivyo hili ni balaa wenzetu Allah subhanahu wa ta'ala aliwakemea kwa wasema moto wao utawafika ile siku chache tu, ittakhadhtum inda Allahi ahda. Na Waislamu leo wamekuwa ni wabezaji wakubwa, wanaamini kwamba wao watasamehewa tu. Mmefunga ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtasamehewa, tena mtasamehewa bure bure tu. Hili ni balaa la kwanza. Lakini pia Bani Israil qalu qulubuna ghulf, walisema nyoyo zetu sisi zimefungwa, hawataki kusikia khairi. Hili balaa liko kwa Waislamu leo. Mtu mpaka anasema kwamba mimi naona sifahamu tena. Subhanallah, huku ni kujiapiza, huwezi kusema ufahamu. Kwanza hujaambiwa wewe ukienda darasani lazima ufahamu. Kusoma ni wajibu. Umefahamu hukufahamu, wewe uko kwenye kazi sawa sawa na kazi nyingine. Kwani nani ana uhakika kwamba swala yake imekubaliwa, funga yake imekubaliwa, na ibada yake nyingine imekubaliwa? Lakini huangalii hivyo, unachoangalia wewe ni kufanya kazi kisha ukamwomba Allah tawfik. Lakini ukitaka mpaka uwe na uhakika kwamba nimepata hichi, haiwezekani usingefanya tena, kwa sababu inawezekana ukatoka zero. Sasa dhuhuri umetoka zero, laasiri umetoka zero, maghribi umetoka zero, utakwenda tena? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameficha jambo hili. Kinachotakiwa wewe uchape kazi, qul i'malu fasayara Allahu amalakum, fanyeni kazi Allah aone kazi zenu, fanyeni kazi. Kwa hiyo na kusoma na ibada nyingine yote, unachotakiwa wewe ufanye harakati ulizotumwa.
Masala mengine haya hayakuhusu, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu qulubuna ghulfun bal la'anahumullahu bikufrihim. Allah akawalani kwa ukafiri wao na jeuri zao, kwamba nyinyi mnafahamu, mnasema sisi hatufahamu. Fi udhunina fi wakasema katika masikio yetu na waqr. Subhanallah. Hili balaa limewafika Waislamu leo. Na mfano idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. Wakamwambia Musa, wewe nenda na Mola wako tumkapigane, sisi tunakusubiri hapa, mkishashinda tutaingia. Huu mtihani leo umewakuta Waislamu. Yani Waislamu hawana harakati yoyote. Hawana harakati yoyote ya kuupeleka mbele Uislamu, iwe ni jihadi hii au iwe ni jihadi ya kupambana. Katika jihadi kubwa ni kuisambaza Qur'an. Wajahid bihi, alhau yaudu ila ish? Alquran. Wajahid bihi jihadan kabira, pambana na watu kwa jihadi kubwa kupitia Qur'an, mpaka mtu akubali, aifahamu, aone ni kweli Qur'ani kalamullah, Mola anamtaka hivi, Mola anamkataza hivi. Hadha jihad, ni jihad. Yani mtu mpaka akajua kwamba Mola anataka nifanye hivi, anataka niache hivi, Mola ni kadha, hadha kadha kadha, jihadun kabir. Au waqalu sami'na wa asaina, wakasema tumesikia lakini tunaasi. Hii ni balaa pia liko kwa Waislamu. Yasma'un wala yaf'alun, wanasikia lakini wanafanya kwa vitendo kwamba sami'na wa asaina, tumesikia kwamba hili haram lakini tufanye, hili halal lakini hatufanyi. Sami'na wa asaina. Kwa kila balaa lililowafika Bani Israil, basi balaa hilo leo limewatembelea Waislamu. Na hii ni darsa ya Waislamu kuwekwa wazi na kuonyeshwa umuhimu wao wao ni nani, ili wao wasikosee kama walivyokosea waliopita. Lakini subhanallah, na wao wampita katika njia zile zile za waliopita, wamekosea zaidi kuliko walivyokosea waliopita. Afana Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah subhanahu arrahmani, mwenye kuneemesha viumbe wote duniani, arrahim, mwenye kuneemesha waumini akhira. Tulisema katika darasa iliyopita wataalamu wamekhtalifiana katika neno arrahman arrahim. Wasema arrahman wa akbar wa a'zam arrahimi, lakini walisema kwamba zote ni mubalagha, arrahman mubalagha wa arrahim mubalagha. Sasa ipi iliyokuwa kubwa zaidi? Wengine wakasema arrahman ala wazni fa'lan, yani kitu ambacho kimekusanya arrahmani kama fa'lan, ju'an, ghadban, atshan, fallahu rahman. Mpaka wakatafsiri baadhi ya ahlul ilmi kwamba mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa Arrahman. Warahim, mwenye kuneemesha neema kwa waumini tu akhira. Wakajalia kama kwamba neema za duniani ni kubwa zaidi kuliko akhira. La, neema za akhira ni kubwa zaidi kuliko za duniani. Kwa hivyo Arrahman ni mubalagha na Arrahim ni mubalagha, na kubwa ni Rahim, kwa sababu Rahman naam ni mubalagha, lakini inaweza ikamalizika. Ama Arrahim yufidu daimuma. Arrahim ala wazni fa'il yufidu daimuma, fallahu tabaraka wa taala rahimun rahim wa alimun wa alim, yufidu daimuma, yani ndivyo alivyo, haimaliziki rahma. Ama arrahman kaghadban wa atshan, kwamba mtu ana kiu inaondoka kiu, njaa inaondoka. Warrahmanu fi dunya fayazulu arrahma fi dunya, na rahma hapa duniani zitaondoka, watu watapotea, neema zote zitapotea. Fayabqa Allah subhanahu wa ta'ala wa yabqa al-akhirah, amma al-akhiratu khairun laka min al-ula, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Sasa tukasema kwamba neema za akhira ni kubwa zaidi kuliko za duniani bidalil kauli nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi alhadithi Inna lillahi mi'ata rahma, inna lillahi mi'ata rahma, Mola ana huruma 100. Anzalaha fi dunya wahida, duniani ameileta moja tu. Hiyo moja ndio anahurumiana viumbe wote, naye Mola anaitumia was'ati rahmatuhu kulli shay, katika kila kiumbe rehma ya Allah imefika, kwa wanyama, kwa wadudu, wanadamu, miti, samaki, dunia, kila kitu tufi, lakini kwa huruma moja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa baqiya indahu 99, na kwake yeye Mola zimebakia rehma 99, atawahurumia waumini siku ya Kiyama. Kwa hiyo 99 na moja, 99 bila shaka ni nyingi. Hii ni dalili kuonyesha kwamba rahma za akhira ni nyingi zaidi kuliko za duniani. Na dalili nyingine kwamba rahma ya dunia tazul, itaondoka na dunia yake, lakini akhira yabqa, akhira itabakia. Sasa kinachomalizika na kinachobakia kingi kipi? Bila shaka kinachobakia kitakuwa ni kingi zaidi kuliko kilichopotea. Ala kulli hali, Arrahman, na wengine wakasema kwamba yufidu arrahmani arrahim ni sawa sawa, arrahman mwenye kuneemesha, arrahim mwenye kuneemesha. Na hasa katika hadithi ambayo nilinukulu darasa iliyopita kwamba rahmanu dunya wal akhirah. Ala kulli hal, bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, yani atabarruk bismillah, natabarruku kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma au kusema au kuanza kitu chochote bismillah, maana atabarruku bismillah tabaraka wa ta'ala. Bismillah, kwa jina la Allah Arrahman, mwenye kuneemesha viumbe wote akhira, duniani. Hakuna kiumbe ambaye hapati rehema za Allah, mzuri, mbaya, mkubwa, mdogo, anayetaka, asiyetaka. Hata kama hutaki, kama rehema umepangiwa utapewa. Naam, kuna mtu mmoja alikwenda akajitia mbungo kwa kujitundika, Allah atuafu. Mbungo ulikatika. Sasa huyu yeye hataki yawepo, lakini Allah anataka, akamrehemu, akaukata mbungo. Na ndo mtu wa kwanza naona itakuwa wa mwisho kujitia mbungo katika mbungo. Si rahisi, ni kadari ya Allah imepita tu, ala kulli hali. Kwa hiyo Mola Jalla wa Ala anamrehemu anayetaka na asiyetaka duniani, anayeomba na asiyeomba atampa, aliyepo dhahir na aliyepo batin Allah atampa. Fasummiya Rahman, yani mwenye kuneemesha neema kwa wote. Neema zake Rahman zimeenea, zimeenea, hakuna kitu ambacho hakipati rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahim, mwenye kuneemesha waumini tu akhira. Makafiri hawatakuwa na rahma. Fallahu subhanahu wa ta'ala akhira atakuwa hana rehma isipokuwa kwa waumini tu, lakini kwa wasio kwa waumini atakuwa ni ghadban. Allah atakuwa ameghadhibika sana, Allah atakuwa na hasira sana, na hasira zitakuwa ni hasira endelevu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, alif lam mim. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha kwamba Qur'ani ukisoma bikulli harfin 10, kila harfu moja ukisoma unapata maksi 10. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala aqulu alif lam mim harfa, wala sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja, lakini al-alif alif harfun wal lam harfun wa mim harfun. Idha qarat alif lam mim thalathu thalathu. Sasa tunachotaka nini tena? Naam, utagundua kwamba kitabu hichi fihi dhikrukum, kina heshima yenu, kina utukufu wenu, kina dini yenu, kina nguvu zenu. Kwa hiyo soma tu alif lam mim 30, ukarejea tena alif lam mim 30, ukarejea tena alif lam mim 30. Kwa hiyo una uwezo wa kila siku kuingiza 10,000 thawabu, hata kwa yule mtu ambaye pengine hana isipokuwa qul huwallahu ahadun. Zihesabu za qul huwallahu ni ngapi, halafu isome mara 40 takriban, utizame unavyojaza mahesabu. Lakini subhanallah, tumekuwa katika mughafala mkubwa kuliko kitu chochote kile. Alif lam mim, hizi ni hurufu almuqatta'a.
Alif lam mim, mithlu ha mim, mithlu qaf, mithlu nun, kaf ha ain sad. Na hurufu almuqatta'a ahlul ilmi wamekhtalifiana. Wengine wasema muqatta'a ni asma min asma'illah, wengine wakasema muqatta'a ni asma min asma'i sura, min asma'i sura, na wengine wakasema muqatta'a yufidu tahaddi, inaonyesha Allah tabaraka wa taala anawaonyesha Makureishi na Waarabu waliokuwa fusaha na bulagha, kama nyinyi ni mabalagha ni mafasihi, basi zungumzeni mithluha, harfu moja tu nun, na inapendeza ukisoma. Qaf, harfu mbili Taha, harfu tatu alif lam mim, harfu nne alif lam mim ra, tano kafu ha ain sad. Sasa nyinyi kama ni mabalighi, basi na nyinyi onyesheni mfano kama huo. Fatahadda Allah subhanahu wa ta'ala, wakashindwa Makureshi mpaka leo kuzungumza mfano wa Qur'an. Ni ruksa ametoa Mola Jalla wa Ala, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. Wala si jambo la kukaa hili tena likatutia homa, jamani msikie huko, lakini kuna msafu una nani, una juzuu 40, kuna msafu una kadha, kuna sura kadha. Waacheni wafanye, alafu watachoka wenyewe wao. Wamepewa ruksa na Allah subhanahu wa ta'ala wafanye kama wanaweza, ila jambo haliwezekani. Wale waliokuwa ni bulagha wataalamu, basi waliangalia Qur'ani tu basi, kisha wakaiacha wenyewe wao. Si maneno ya mchezo, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, imeteremsha Qur'an. Mmoja katika wataalamu kabla ya kusilimu aliamua kutoa makosa yaliyoko kwenye Qur'ani. Basi akaandika kitabu chake, akaandika kitabu chake. Basi siku hiyo akajikuta anakimbia tu, anasema akajificha, akaenda kitandani akajifunika. Alipoulizwa vipi, akasema naogopa ghadhabu za Allah. Allah yupi sasa na hayuko? Akajificha anatetemeka, akasema naogopa isije ikateremka adhabu. Kutoka wapi? Fa aslam, akasilimu, na akawa ni katika duat almuslimin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani hii tahadda, kuwa challenge kufari, kama mna uwezo nyinyi wa kuleta Qur'an basi leteni. Na wengine wakasema muqatta'a hizi zimekuja baada ya makafiri kushajihishana kufanya fujo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakasema, wakawa wanaambiana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma Qur'ani, ilghau fihi, fanyeni fujo, ilghau fihi, fanyeni fujo ili mpate kushinda. Wengine wakawa wanaika kelele, wengine wanatia vidole vyao kwenye masikio. Qur'ani ikaja kwa mtindo mwingine sasa, ikaanza kwa hurufu almuqatta'a. Hawajapatapo kusikia maneno hayo, wakaondoa wenyi wao vidole vyao wakasikiliza. Sasa umekuja kwa mtindo mwingine Qur'ani, qaf qaf, halafu Qur'ani inakuwa ajaibu gharaib. Na wengine wakasema kwamba mara nyingi inapokuja hurufu almuqatta'a, basi zingatia aya za mbele zinaonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala au utukufu wa kitabu hichi mara nyingi, au unaonyesha haki ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatafsiruhu Allahu a'lam bimuradihi. Wataalamu wanasema tafsiri yake, ili tusipeleke kule wala kule, basi tusukuti tuseme Allahu a'lam bimuradihi, makusudio ya maneno haya anayeyajua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Lakini tuamini kwamba hayajaja bure bure. Mola hajayateremsha kwamba ni suda abatha, la, ameyateremsha bihikmatin adhim, kwa hikma kubwa, wa maana ya'lamu huwa subhanahu wa ta'ala. Qala alif lam mim, Allahu a'lam bimuradihi. Dhalika alkitabu la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hivi safu imetofautiana, kuna wengine la raib pana nukta tatu hizo, na fihi pana nukta tatu. Yani kitaalamu unaweza ukasimama pahali pamoja unapotaka. Huwezi ukasema dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin, la, useme dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin, au dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Na yote ni sawa. Usema dhalika alkitabu la raib, hichi ni kitabu la shak, la shak, hamna shaka katika kitabu. Fihi huda, ndani yake kuna uongofu. Au dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho ndani yake hamna shaka. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu, sawa. Na alif na lamu lul, yani dhalika alkitabu, hadha alquran, ni Qur'ani hii. Dhalika alkitabu, hadha alquran. Wasummiya alkitab, na imeitwa kitabu kwa sababu mastur, kimestiriwa, yani maktub fi stur, mahfudhun fi sutur wa mahfudhun fi sudur wa maqru'un bil lisan, yani kimeandikwa katika karatasi, kinahifadhiwa katika sudur, vifua, lakini kinasomeka. Hadha kitab, dhalika alkitab la raiba, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka. Na tumesema lamu lil'ud, yani kitabu hichi cha Qur'an, la raiba fihi, yani kimetofautiana kabisa na vitabu vote vilivyopita. Kitabu hichi cha Qur'ani la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. La raiba fi annahu munazzalu min indillahi tabaraka wa ta'ala. Kwanza hakina shaka kwamba kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala raiba fi hukmihi, na hakuna shaka katika hukumu zake, wa amrihi wa nahyi, na makatazo yake yote yaliyotajwa katika Qur'ani sah min indillahi subhanahu wa ta'ala. Hakuna makosa katika Qur'ani. Amri zake ni amri na makatazo yake ni makatazo na hukumu zake ni sawa. Kwa la shakka fihi, hakuna harfu moja wala aya moja wala sura moja ambayo haipo sawa au imeingizwa pengine imeongezwa. La, kila kilichopo ni haki katika kitabu hichi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin alim. Katika Qur'ani hakuna batil itakayoingia. Ni kitabu munazzalu min indillahi subhanahu wa ta'ala, tawalla hifdhahu Allah subhanahu wa ta'ala, ametawalia kukihifadhi kitabu cha Qur'an, na atakayekitia mkono basi ataumia mwenyewe. Atakayekitia mkono kitabu hichi kwa kukiharibu basi ataumia mwenyewe, lakini itabakia Qur'ani iko hivyo hivyo ila qiyami saa. Hakuna nyongeza hapa wala hakuna punguzo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu, hichi ni kitabu la raiba fihi, hakuna wasiwasi ndani yake kwamba kinatoka kwa Allah. Hakuna wasiwasi katika hukumu zake, ni thabit. Hakuna wasiwasi katika makatazo yaliyokatazwa, ni sawa. Hakuna wasiwasi katika hukumu zote ni sawa, za uadilifu kabisa. Hakuna makatazo yasema kwamba haya bora tulikuwa tuachiwe, wala hakuna amri yasema kwamba hii bora tulikuwa tusiambiwe, wala hakuna hukumu ambayo tunaweza kusema kwamba hii imekuwa ni mzito. La, la raiba fi.
Thumma qala Allahu tabaraka wa taala hudan lilmuttaqin. Qur'ani hii, kitabu hichi ni uongofu kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huda yani yajiduna hadaya, almuttaqin wanapata hidaya, uongofu, wanajua kwamba hili halali, hili haramu, hili ni zuri, hili ni baya, hii itaelekea katika janna, hii inaelekea katika nar, hii iko hivi, hii iko hivi. Hudan lilmuttaqin ni uongofu kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inaweza ikaingia ishkali katika aya hii kwamba kwa nini mseme Qur'ani hudan lilmuttaqin waqad qala Allah tabaraka wa ta'ala shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi fama balu huna hudan lilmuttaqin, huku hudan linnasi hudan lilmuttaqin, afi taarud? Aya zinapingana. Sasa tuseme ni huda kwa nani? Naam, aya hazipingani. Hapa zinatajwa sifa za waumini na wanavyostafidi na kitabu hichi. Kule kunatajwa watu wanavyostafidi na kitabu hichi. Hudan linnasi ni uongofu kwa watu. Hidaya ziko mbili, hidaya ziko mbili katika sheria. Kuna hidayatul irshad wadalala, hidaya ya kuongoza na kufahamisha, wadaawa na kuwaita watu. Hii ni hidaya. Kwa hiyo ukitaka kumuongoza mtu, kumwelekeza mtu, basi tumia Qur'an. Qur'ani ni huda linnas, bali hata katika maisha basi Qur'ani ni huda linnas, huda linnas. Hakuna lolote linalofanyika la maana isipokuwa Qur'ani limeashiria jambo hilo, sheria. Kwa hivyo wote leo wavumbuzi wa maendeleo ya kileo lazima warejee katika Qur'ani. Qur'ani ndiyo iliyowaongoza katika jambo hilo. Mola Jalla wa Ala alipotaja wanyama wakati ule, walbighala walhamira litarkabuha wazinata, kwamba kuna ngamia wa bighala, nyumbu na nini, mpande kwa ajili ya nini kaza. Alafu Mola asema wayakhluqu ma la, na Mola anaumba vitu vingine vya safari tele, sio hivyo tu. Leo imekuja vitu tele vya safari. Sasa hii ni ishara kwamba viko vitu vingine vitakuwepo, kwamba Qur'an haijaacha kitu, na ndio maana ikawa ni hidaya. Hakuna mtu anayetoka katika muongozo wa Qur'an. Ataka jitahidi vipi, kuna wakati ataihitajia Qur'ani ndani wakati mwingi kabisa. Kwa hiyo hudan lilmuttaqin ni uongofu kwa wachaji tu, ni hidayatu at-tawfiq. Hidayatu at-tawfiq. Baada ya hidayatul irshad, kinachofuata sasa ni tawfiki min Allah subhanahu wa ta'ala. Umefanywa da'wa kwamba acha jambo hili, baada ya sheikh au rafiki kukwambia kwamba jambo hili halikubaliki, hii ilikuwa ni hidaya ya dalala wal irshad. Amekufanyia hidaya ya kukuongoza kwamba jambo hili sivyo, fanya hivi. Kilichobakia sasa ni hidaya ya Allah tabaraka wa taala akupe taufiki uache kweli au ufanye kweli. Bas, hii hakuna anayemiliki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala linnabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Muhammad huwezi kumuongoza umtakaye. Alikuwa Abu Talib katika sakaratul maut, Mtume anakuambia ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajuka biha yawm alqiyama. Amesema la ilaha illa Allah kisha niachie mimi, hili ni neno nitakukalia hoja siku ya kiyama. Lakini subhanallah, akasema Abu Talib, amutu ala millati Abdul Muttalib, nakufa katika dini ya Abdul Muttalib, famata kafiran. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahuzunika kiasi. Faqala Allah tabaraka wa taala, innaka la tahdi man ahbabta, kwa hakika huwezi kumuongoza umtakaye, lakini Allah yahdi man yasha. Hii ilikuwa ni hidaya ya taufiki, kwamba kumpa mtu taufiki akafuata jambo na akaacha jambo, hii haimuhusu mtu.
Inamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hidayatul irshad, kila mmoja anahusika kumuongoza huyu, kumuelekeza huyu, kumuonya huyu, kumpa nasaha huyu, kila mmoja ni haki amfanyie mwenzake irshad. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala fi haqqi an-nabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika wewe unaita na kuongoza katika njia ya usawa. Kwa hivyo hidaya hii na hidaya hii ni tofauti. Hii ni hidayatul irshad na hii hidayatu ya tawfiq. Na tulisema sana katika darasa zilizopita, ukishaelewa mambo haya hutakiwi upate kalaki sana katika jambo ambalo hukufanikishwa nalo. We muombe Allah tawfiq, kisha fanya ulivyotumwa, kisha mwachie Mola Jalla wa Ala afanye na yeye maamuzi yake katika jambo hilo. Qala dhalika alkitabu, hichi ni kitabu la raiba fihi, ambacho ndani yake hamna shaka yoyote ya hukumu zake, hamna shaka ya amri zake, hamna shaka ya makatazo yake, hamna shaka ya kila kitu, hata maandishi yake, harufu zake, aya zake, la shaka. Na haina shaka kitabu hichi kwamba min indillahi subhanahu wa ta'ala, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumwogopa Allah, especially kwao Allah subhanahu wa ta'ala yahdihim hidayata at-tawfiqi. Thumma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala sifa, kisha Mola akataja sifa za hawa ambao wanapata uongofu bil Qur'an. Manil muttaqin? Faqala alladhina yu'minuna bil ghaibi, waumini ni wale ambao wanaamini siri. Yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo ya ghaib, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini qiyama, wanaamini janna, wanaamini nar, wanaamini sirat, wanaamini mizan, wanaamini haudh, wanaamini, yani yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo ya ghaib ya siri. Dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala fahum yu'minun. Tena haqiqata al-iman, wanaamini tena na wanaogopa kwa sababu wanaamini kweli kweli. Yu'minuna bil ghaib au yu'minuna bil ghaib, wanaamini wakiwa hawapo katika mazingira ya kawaida. Kawaida ya mwanadamu pao anavyojulikana, basi akiwa katika mazingira ya ghaib anaweza kubadilisha tabia. Zamani sijui leo watu walikuwa wanasema sana Allahul musta'an. Inawezekana ni watu tu kwamba ilikuwa ikiingia Ramadhani watu wengine wanahama katika mitaa hii ya kivisiwani, wanakwenda kidogo sehemu nyingine ambazo haulizwi mtu huko tena. Sasa hawa hawamuogopi Allah bil ghaib, wanavyoona wao wamejibasiti huko wako siri, kwa hivyo wanafanya vitu. Sasa waumini wa kweli muttaqin ni wale wanaomuogopa Allah bil ghaib, yani wahum ala ghaib, wanamuogopa Allah sio katika mazingira waliozoeleka. Naam, huko huko aliko, basi tabia yake ni ile ile ya Kiislamu. Na hili ni dhahiri jamani. Kuna vijana wangapi wameondoka kwa uzuri, wamerudi na herini hapa, na wengine wamerudi na mikufu, lakini hapa walikuwa alhamdulillah wako vizuri, yaqrauna alquran wa yaf'aluna, wamerudi yote deleted, imedeletiwa Qur'ani, hamna kichwani chochote. Allahumma illa faqra. Sasa almuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanamuogopa Allah na wakiwa ghaib, wakiwa siri huko peke yao, mtu peke yake, lakini anamuogopa Allah. Mji mwingine hajulikani, anamuogopa Allah. Mtaa ambao amefika pengine usiku, anamuogopa Allah subhanahu wa haula muttaqin. Kwa hiyo ni mbili, yu'minuna bilghaib, wanamuogopa Allah wakiwa katika sehemu za siri, au yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaib, na zote ni sawa, zote ni sawa. Qala Allah tabaraka wa taala, alladhina yu'minuna bilghaib, muttaqina, ambao wanaamini mambo ya siri. Tunaamini kufa, lakini tunaamini kabr, tunaamini pana adhabu kaburini, tunaamini kwamba kabri inakuwa raudhatun min riyadhil janna au hufratun min hufari an-niran. Haya jamani, yote si mambo ya kawaida kawaida tu kuamini. Usione katika Uislamu ya mambo yamekwenda imani ya pamoja. Yani Muislamu hata mdogo anajua kwamba kaburini sasa unaelekea mahakamani.
Ama kutakuwa kuzuri ama kutakuwa kubaya. Kisha mtu anafufuka, ama maisha yatakuwa mazuri au yatakuwa mabaya. Tusione kama ni mchezo wa kuamini hivi. Hii ni sifa Allah ameitaja kwamba ni sifa moja muhimu. Kuna mwingine hata ukampigia debe anakwambia ama mata mata, aliyekufa bwana kashakufa, usipumbaze hapa. Hum al-kufar wa hum kathir, wengi kabisa makafiri wanaamini hivyo kwamba ukishakufa basi intaha al-amr. Zamani walikuwa wanaamini kwamba ukifa unakwenda kuzaliwa nchi nyingine, na ndio maana watu wanafanana, wanatoa hoja hiyo kwamba ndio maana watu wanafanana, ukimkuta kule fulani kashakufa unakuja kumkuta nchi nyingine vile vile, ujue ndio ile roho yake. Makafiri wana vitimbi sasa. Lakini Waislamu wanaamini kwamba ukifa kweli umekufa na kuna siku utakutanishwa na Mola. Sasa unaamini kwamba kufa sawa, unaamini, lakini unaamini kwamba unakwenda kaburini. Bali Waislamu tunaamini kwamba kaburini pana masala na hakuna mtu aliyesikia wala aliyeona. Bali cha ajabu tunaamini kwamba mtu anakaa kitako. Jamani, sote tushakwenda kaburini, hebu angalie vile tunaofanya, halafu mtu akae kitako aulizwe. Lazima iwe ni imani ya Kiislamu, lakini vinginevyo utasema hapa hanyanyuki mtu kwa ubao huu na dongo, lakini ananyanyuka. Lakini Mtume anathibitisha kwamba kaburi linatanuliwa la mtu mwema mpaka inakuwa madu basari. Sasa na kwerekwe hili madu basari sio itakuwa kaburi la mtu mmoja tu, lakini hayo yote ni masala ya imani. Kwa hivyo kuamini masala ya ghaib tusione ni jambo rahisi rahisi, ni jambo linahitaji imani. Sisi alhamdulillah wazee wetu walifanya kazi kubwa sana mpaka kuwa hakuna mtu aliyeuliza jambo hili kwamba sasa pale anakaa kaa kitako vipi, yeye mwenyewe anaona vibaya kuuliza hivyo. Ah bwana, hayo masuala ya Allah tuyache. Hii ni jambo kubwa sana waliloturithisha wazee. Sijui sisi vijana tutawarithisha vipi. Lakini Muslim haulizi katika jambo hilo, na tunaamini kisha tutafufuka, tutakwenda katika uwanja wa mahshar, kisha tutatiwa katika mizani, kisha tutakuja katika zarati, kisha tutakwenda katika haudhi, kisha itatokea hivi, kisha janna min nar. Al-iman thabit bil khair. Kafiri ukiwaambia hivi wanaona wewe unacheza tu, na ndio maana wao wengine wanatiliana mpaka na viatu na suruali na saa nzuri. Kuna kabila moja walintilia mpaka TV na ndoo mpaka yale vidude vyote hivi na kile kidebe cha kuzolea taka. Yani ule ujinga ulivyokithiri, ule ujinga umekithiri kupita kiasi. Lakini sisi tunaamini kwamba hapa sasa hapana la kuwa, kwenda peke yake, vitu vyema vitamfuata wale. Allahu musta'an. Kwa hiyo mu'minun alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, na wanadumisha sala. Yuqimuna as-salah, wanadumisha sala. Kwa hiyo wanaisimamisha sala biwajibiha wa sunaniha wa fardhiha wa arkaniha. Yuqimuna as-salah, wanadumisha sala kwa wakati wake, wanadumisha sala kwa sunan zake, kwa nguzo zake, kwa wajibu zake. Hum muttaqin wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii yote ni moja, lakini katika sifa zimetajwa tatu hizi katika aya kwa pamoja. Alladhina yu'minuna bil ghaib, sifa ya kwanza. Wa yuqimuna as-salah, sifa ya pili. Yani kama kwamba Allah tabaraka wa taala anatutaka tufuate daraja hiyo baada ya iman as-sala wa baada sala al-infaq. Al-infaq, subhanallah, al-iman thumma al-amal as-sala thumma al-amal al-yadi al-infaq. Yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku. Angalia Mola Jalla wa Ala anavyotuondoa shaka kwamba si vyenu, tumekuruzuku ni sisi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanatoa. Kwa hivyo wasijigambe kwamba hivi ni kadha kadha ni vyetu, hamna vyenu. Razakakumullah tabaraka wa taala, Allah ndiye aliyekuruzukuni. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tulivyowaruzuku wanavitoa. Hakuna kiwango hapo, hakuna kiwango wala hakuna kitu maalum. Aliyeruzukiwa nguvu, Aliyeruzukiwa mali, aliyeruzukiwa akili, aliyeruzukiwa nguo, aliyeruzukiwa kiwanja, aliyeruzukiwa kadha kadha kadha, yunfiqun, wanavigawa, wanavitoa. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mola akasema walladhina yu'minuna, na wale ambao wanaamini bima unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako, alquran was sunan. Walladhina yu'minun, na wale ambao wanaamini bima unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako, ni kile kile kitabu tulichoambiwa mwanzo kwamba hakina wasiwasi. Kwa hivyo tuamini kwamba kitabu hichi hakimuonei mtu, hakijaja kumuonea mtu wala kumkandamiza mwingine, bali Qur'ani imekuja kwa rahma lilalamin, kwa viumbe wote. Yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini kile ambacho kimeteremshwa kwako ya Qur'ani na sunan na hukmu. Wama unzila min qablika, na waamini vile ambavyo vimeteremshwa kabla yako wewe, kama Taurati, Injili, Zubur, umumia. Tunaamini kwamba ni vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma wabil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayakinisha. Kwa hivyo ukiziweka hizo ni sifa sita zilizotajwa. Aya ya kwanza zimetajwa tatu na aya ya pili zimetajwa tatu. Ya kwanza alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Na akhira wanayakinisha, akhira wanayakinisha kwamba ipo, na huwezi kuyakinisha akhira mpaka uyakinishe mukaddimati za akhira, kwamba siku katika siku kuna kufa, na kabla ya kufa kuna hudhur, baada ya hudhur kuna kuja sakara almaut, baada ya sakaratul maut kuna kuja mauti. Sasa wenyewe hii ndio kuyakinisha akhira. Kwa hivyo mtu anajiweka tayari na matokeo yote yatakayojitokeza kabla ya kufa. Kutatokea hudhur, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Kwa hivyo kabla ya kufa mtu macho yake yanakuwa makali, yani anaona mbali, sio kwamba yanakuwa makali yanaogopesha, la, anaona mbali. Pengine inaweza kuwa nazi moja, lakini anaona vitu vinavyopita bububu. Naam, na anasimulia kabisa, naona fulani, naona fulani hajaja, naona fulani amekuja hapa, naona kuna kadha kadha kadha, na anasimulia vitu baid, viko mbali, lakini macho yake yamekuwa makali. Baada ya hudhur inakuja sakaratul maut. Sakaratul maut ni mvinyi wa mauti, ni ukali, uchungu wa mauti, na huu kila mtu utampata, mahma kana al-amr, vovote atakavyokuwa, lazima umpate, lazima tu ahangaike kwa uchungu wa kufa. Baada ya uchungu wa kufa sasa ndio atakuja malakul maut kuja kutoa roho. Hii sasa ya kutolewa roho, uchungu wake utawapata wabaya tu, watu wema hauwapati tena. Wanaziati gharqa wanashitati nashta. Kwa hivyo sakaratul mauti na mauti ni vitu viwili tofauti. Itakuja sakara kisha itapoa, unaweza ukaponyeka kwa sakaratul mauti, kisha ndo anakuja mauti. Kwa hiyo mtu anahangaika anahangaika, mnakaa tayari kumfuta jasho huyu, jamani ndo tayari tayari, halafu anaambia leteni uji ninywe. Nipeni uji ninywe. Wengine wakisikia nipeni uji ninywe, pale pale wanaondoka kwenda kutoa taarifa, mgonjwa hajambo, kanywa uji. Kumbe baada ya uji tu anakufa. Alihangaika na sakaratul mauti, baada ya kuponyeka sakaratul mauti amekunywa uji, mauti hayo. Kwa hiyo wakati wa mauti anapumzika tu mpaka nyinyi mnaona akifa atapiga kelele, aliyoambia nani? Ala kulli hali, kwa hiyo kuyakinisha bil akhirah. Baada ya hapo tuyakinishe kwamba tunazikwa, tuyakinishe kwamba tutafufuka, tuyakinishe tutalipwa, tuyakinishe tutapita daraja zote zile. Baada ya kufufuka tutakwenda kwenye mahshar. Tukishamaliza mahshar tutakuja katika sehemu ya madaftari, kugawiwa madaftari. Baada ya madaftari tutakaa katika sehemu ya vipimo na dhau'ul mawazin. Baada ya vipimo tutakuja katika sirati. Baada ya sirati tutarejea katika haudhi. Baada ya haudhi. Kwa hivyo safari zote hizi tuyakinishe, si kwa kubahatisha kwamba hili jambo lipo hakika. Tumuombe Allah tawfiki tu basi, safari zetu ziwe salama. Ni safari kubwa sana ya maajabu, nzito. Wenzetu wamekaa pale kaburini leo,
Mabilioni.
Malaini ya miaka. Na yote hii waliokaa ni kijisehemu kiduchu kama akhera. Ile sehemu ya kukaa kwenye mahshari tu watu wote watachoka. Kwa hivyo safari bado tunayo kubwa sana. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa bil akhirati hum yuqinun. Kisha Mola Jalla wa Ala ulaika ala huda, hao ndo wako juu ya uongofu min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Kama kwamba uongofu uko chini, wao wanapita katika huda, ala huda, wako katika uongofu. Wajaat ihdahuma ala istihya, la fi istihya, ala istihya. Na hapa ala huda, la fi huda, la ala huda, wa fi istihya, la ala istihya. Kwa hiyo ulaika ala hudan, hao wako katika uongofu, juu ya uongofu, yani wanapita kwenye uongofu, wamenyanyuliwa na uongofu min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio waliofaulu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa hao waliofaulu, atuingize katika janna bisalamin, atusamehe makosa yetu, atupe tawfiki katika ilmi wa amal. Subhana rabbika.